That enough. So kwa upande wangu mimi siwezi kuendelea kuwakandamiza na waombea radhi kwa Mheshimiwa Majaliwa, mzee wangu, waziri mkuu wa nchi yetu ya Tanzania, na namuombea radhi kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, awasamee waweze kuendelea na shughuli zao zingine. Wameandika barua za kutia huruma, miandiko mikubwa. Wameandika miandiko mikubwa mikubwa, inaonekana wamechanganyikiwa. Mwandiko mkubwa, naomba radhi kwa mwandiko ma A yale ya kusimama hivi. Kwa kweli walikuwa mdomo wote fye, maka ilikuwa ni baba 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 fye. Sasa hivi watulie, waendelee na shughuli zao zingine.
Sawa, Baba Levo, kuna hii issue ya Diamond Platnumz kukosa tuzo za Grammy.
Okay, Baba Levo, nini?
Yeah.
Inaonekana umekuwa ni mjadala mkubwa sana. Hata juzi pia aliliongelea akasema hawa jamani kama kuna sehemu wanamkosoa lakini yeye hapaoni ni wapi anakosea.
Mimi nadhani Diamond Platnumz atapata Grammy. Diamond kama tunaitaka Grammy, hatutaipata kwa msanii mwingine yoyote zaidi ya Diamond Platnumz. So tuendelee kumvumilia, tuendelee kumwombea kwa sababu yeye ndio anayeonyesha kwamba anaweza kuwekeza mziki wa nje, anaweza kuwekeza international. Diamond Platnumz Komasava peke yake ametumia zaidi ya dola 350,000 promotion pamoja na mavideo na kila kitu. Dola 350,000 ni karibia milioni 900, karibia bilioni tunakwenda. Ni msanii gani anaweza akatoa bilioni kupromote wimbo mmoja? Na kati sisi wote wasanii tunajuana. Nilikuwa naongea na msanii, ni kwa mfano nilikuwa naongea na Kirandage, anasema siku akipata bilioni anaachana na muziki. Umeona sasa, umeona jinsi ilivyo. Na wakati mwenzake anachukua bilioni anaingiza kwenye promotion. Lakini wasanii wengi wakipata milioni 500, milioni 400 wataacha muziki, wataanza kulima, wengine watafuga kuku, ng'ombe, wataachana na muziki kwa sababu muziki iko inayoelekea mwishoni. Lakini kwa Diamond juhudi ni kubwa, na soon anaachia wimbo wake mwingine, na juzi nimekaa naye alhamdulillah kaniambia Baba Levo tufanye wimbo mwingine. Kwa hiyo nitakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana collab nyingi na Diamond Platnumz. That enough.
Sawa, kuna watu wanajiuliza Baba Levo, wewe sasa hivi ulipofikia na Diamond Platnumz wanatamani kukuona ukiwa unafanya vitu vikubwa, ukitembelea magari ya kifahari. Juzi ulisema new baby in town, Range ile watu wakaona, lakini wanasubiri kuona ukitembea nayo barabarani.
Yeah.
Iko wapi Range ile? New baby yuko wapi?
Kwanza vitu vikubwa ambavyo navifanya Diamond anavijua. Na this time around Mungu alichonisaidia, kila hela yangu nayoipata inapita kwenye mikono salama. Namshukuru mke wangu Mama Ruby pamoja na watoto wangu wananiombea sana. Hela yote nayoipata, kwa mfano kama hivi nimekuja TTCL, riski nayoipata walau angalau itanunua vitu ambavyo vinaenda kurelate moja kwa moja na familia yangu. Najenga nyumba kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Yoyote atakayekuja kunipita mimi ni Diamond kwa nyumba yake anayojenga ile dream house yake anayojenga. Lakini kwa sasa hivi nyumba yangu ndio kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Akibisha mleteni twende kwake tukaangalie nyumba yake, afu twende na kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ndio nyumba nzuri, bora, kubwa kuliko nyumba yoyote ya msanii yoyote Tanzania. Sasa unataka mafanikio gani? Nyumba watoto wangu hata nikifa watakaa pale, hata wakipigana wakigawana watauza bilioni 3.9, bilioni 3.5, watagawana, hawawezi kushindwa kujisomesha. So mafanikio ni makubwa kupitia kwa Diamond Platnumz. Na juzi tulinunua Range. Wale watu walioniuzia Range Sports walichokifanya, wameenda kuimwagia maji kwa ajili ya kuiosha ili wanikabidhi, wakaloanisha control box. Na mpaka sasa hivi tukitoka hapa mimi na nyie twendeni mkaione, iko pale moli. Na tumesema hatutaki kurekebisha control box, tunachokitaka waweke control box mpya. Umeona bana, waweke control box mpya. Control box unaagiza kutoka Dubai au Uingereza ambako ndo hizo gari zinatoka. So tunasubiria. Mimi sina haraka. Kwanza mimi magari sio utajiri wangu. Mimi utajiri wa magari unanijua, hiyo Range naweza nikakaa nayo wiki ukasikia nimeiuza nimerudi kwenye IST. So kwangu mimi is not big deal.
Sawa, kwa sasa hivi hali ni shwari kati yako wewe na Harmonize.
Mimi na Harmonize sijawahi kuwa na magomvi naye. Harmonize ni mtu ambaye nakutana naye. Tulipata matatizo hapo katikati, akaniomba radhi akaisha. Kwa hiyo mimi na yeye sina matatizo naye kwa lolote, tunakaa naye tunapiga story na kila kitu. Lakini anajua kabisa kama mimi ni rafiki yangu lakini simkubali. Sasa utanilazimisha nikukubali? Huwezi kunilazimisha. Yeye anafanya muziki, tunaongea kama marafiki na kila kitu. Kifika kwenye swala la music tu kati yangu mimi na yeye, akijipambanisha na Diamond ndo hapo mimi naanza kumuona sasa, naanza kumkumbuka Harmonize aliyefukuzwa kwenye Bongo Star Search. Naanza kumkumbuka yule, naona huyu amejisahau nini? Umefukuzwa na Bongo Star Search. Diamond kakuchukua kakutengeneza. Kwa you need to say thank you for him. Yeah, lazima say aongee asante kwa bwana mkubwa. So that enough.
Nilisikiliza interview ya Ibraah akasema anahisi Diamond anamchukia kwa kila ambacho anakifanya kwa uwezo wake.
Hivi Ibraah jamani, nani anaweza kumchukia? Unaweza kumchukia mtu ambaye unaona kabisa hana chochote anachokifanya. Wewe okay.
Wimbo wa Ibra ni upi? Umeona mpaka uwaze sana. Sijui kama unanielewa. Ni mpaka ukae uwaze. Hebu niambie nyimbo mbili za Ibra zilizotoa mwisho mwisho ni zipi? Wewe si mwandishi wa habari. Subiri. Nyimbo mbili.
Zipo.
Ah, umeona?
Zipo.
Ah, sasa ukisema nyimbo mbili za Diamond Platnumz utaambiwa Komasava. Umeelewa vizuri? Ni ngoma ambazo zipo, zinajulikana. Kwa sasa mtu kama Ibra sio kusema anaweza kuchukiwa na Diamond Platnumz. Diamond ana vitu vingi sana vya kufanya. Diamond sasa hivi anawachukia wale wanaichukia Tanzania. Sio kuchukia watu wa ndani kwa ndani. Ibra ni bwana mdogo kabisa. Mimi namzidi Ibra kimziki, mimi namzidi Ibra kimziki, namzidi kimziki, kimafanikio, aje tupige naye battle, wimbo tu wimbo.
Anasema msanii yote ajichanganye.
Ibra aishai kutoa wimbo wenye nguvu kama Amen. Baba yetu wa mbinguni, amen, jina lako litukuzwe, amen. Ashai kutoa ngoma kali kama hii? Niambieni. Ashai kutoa? Na kuuliza. First time in America ashai kutoa ngoma kama hiyo? Mimi ndo naweza Ibra aje hapa tupambane mimi na yeye. Atoe ngoma na mimi natoa ngoma, mimi na yeye. Bato, sio kwa Diamond Platnumz amchukia wa nini? Tuongeze maswali machache.
Okay, Baba Levo, kuhusiana na muziki wa Rayvanny, alikuwa mdau wako sana mpaka sasa hivi tunahisi hilo.
Yeah.
Na sasa hivi kidogo tangu atoke kuna wimbo alitoa alimshirikisha msanii wa Nigeria kidogo ukachelewa kupata viewers mpaka masaa 10 bado kama 49K hivi, kitu ambacho sio kawaida kwa music career ya Rayvanny na wasanii top A-list pale.
Yeah. Yeah.
Naomba.
Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Mungu ameweka kipaji kikubwa sana ndani yake. Kuna mahala anakosea, na mimi Rayvanny ni rafiki yangu sana. Rayvanny ndo alinipeleka kwa Diamond. Kwa nakaa naye namwambia, akifanyia kazi yale nilomwambia. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao Tanzania itajivunia zaidi ya hapa sasa hivi tunavyojivunia. Yapo, zipo sema anakosea Ray. Na Rayvanny tabu alionayo nyingine ni mbishi. Ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Sasa mpaka vimkanyage kanyage ndio naona, jamani hichi mlichoniambia ni kweli. Lakini kwenye swala la kipaji alichonacho Rayvanny, sidhani kama kuna wasanii hata wawili ambao wanaweza kufikia talanta aliyopekewa ndani yake Vanny Boy. Yaani anafunikwa na Diamond tu, au wengine wote Ray anawaburuza. Lakini ubishi alionao ndio unasababisha haya yote. Na mimi nishamwambia Ray, nisikilize, sisi tunakupenda ndio tutakwambia ukweli. Nimeshamshauri, akifuata ushauri wangu Mungu atamsaidia. Akifuata vile ubishi wake ndio hivyo hivyo mtaendelea kuona mambo yakiwa yanamchachia. Yeah.
Sawa, shukrani sana.